Kwa hiyo kwa ninavyofahamu hapa, nilikuwa najua Mungu yuko tayari kuwahudumia watu wake. Na kwa ninavyojua, kama tungeamua kuwekeza tuendelee huko Mungu kuwahudumia watu wake, watu wangehudumiwa kwa kiwango cha ajabu hapa, kwa sababu maji yametibuka. Haleluya. Lakini hatuwezi kuendelea kwa sababu gani? Tuna jambo maalum. Haleluya. Nini kimemshusha Mungu? Praise walipokuwa wanaimba, uwepo wa Mungu umeshuka, si ndio? Na kuhani aliposimama kuendelea kuimba na kuomba, ukazidi kuongezeka, ukazidi kuongezeka. Kwa hiyo bila ibada ya nyimbo na neno na maombi, uwepo wa Mungu haupo ndani ya ibada. Sasa Israeli uwepo wa Mungu haukuwepo. Na nasikia nikwambie, mahali ambapo Mungu hayupo, shetani anatawala. Anatawala kwa magonjwa, anatawala kwa madeni, anatawala kwa migogoro, anatawala kwa watu kukata tamaa, anatawala kwa kila hali ya stress na hasira, hasira zisizokuwa na sababu. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu umeondoka. Bwana apewe sifa. Na mauti inatawala hapo mahali. Mauti inayoua uchumi, mauti inayoua elimu za watoto, mauti inayoua mashamba, mauti inayoua vitu mbalimbali, vinakufa, vinakufa, vinakufa. Kwa nini? Mwenye asili ya uzima ili alete huo uzima hayupo. Kwa hiyo mwenye asili ya mauti ambaye ni Ibilisi yupo, anatawala. Kwa njia ya kuleta mafanikio, amani na kushinda hizo roho ni uwepo wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Rafiki zangu, kwa sababu Mungu ametuhudumia sana, basi namuomba Mungu ni sijui nitahubiri au nitafanyaje, niseme tu neno la Mungu kwa kidogo, halafu Mungu asaidie liwe na matokeo makubwa, ili siku nyingine Roho wa Mungu atutembelee tena. Lakini neno la Mungu lisipokuwa na matokeo, ina maana uwepo wa Mungu utakuwa una faida yote kwetu. Haleluya. Kwa ndugu zangu, leo ni siku ya Utatu Mtakatifu. Kwa kifupi, Mungu ni roho, ni muumbaji na ni Kristo kwa maana ya mwili. Kwa Mungu ni combination ya vitu vitatu. Mungu katika uumbaji wake, nafsi ya kwanza. Mungu katika nguvu yake ya kuokoa, nafsi ya pili ambayo imedhihirishwa katika mwili wa Kristo Yesu. Haleluya. Na Mungu Roho Mtakatifu ambao ni nafsi ya tatu, ambayo ndio hii imetembea katikati yetu. Kwamba kwa njia ya Roho Mtakatifu Mungu anajifunua kwetu na kutuhudumia kwa namna ya kipekee. Na Mungu anasema na sisi, anatuongoza, anatushauri kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sasa na mwanadamu ni muunganiko wa vitu vitatu. Roho. Mwanadamu ni roho. Hii inafanana na ile nafsi ya kwanza ya Mungu, ya Mungu muumbaji. Mungu alipoumba mwili ulikuwa kiwiliwili. Biblia inasema akampulizia pumzi yule mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa mwanadamu akapata nafsi. Kwa alifanyika mwili kwanza, halafu baadaye akapata nafsi. Alafu nafsi ilipoingia iliingia pamoja na Roho wa Mungu. Haleluya. Kwa kama ambavyo Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mwanadamu naye ni nafsi, mwili na roho. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinatufanya sisi tufanane na Mungu. Huo ni mfanano wetu na Mungu, kwamba mwanadamu ni 3 in 1 na Mungu ni 3 in 1. Kwa Kiswahili, Mungu ni tatu ndani ya moja. Mungu mmoja, nafsi tatu. Mwanadamu ni tatu ndani ya moja. Mtu mmoja lakini ana nafsi, mwili na roho. Bwana apewe sifa. Sasa njia nzuri ya kuishi katika uungu ni kuishi rohoni. Kama vile Roho wa Mungu ambavyo anakusukuma unaamini hata kama unachoona kwa macho ni tofauti. Maisha ni magumu, vita kila mahali, unajisikia kukata tamaa, unaona kila mahali ni giza kwa macho ya damu na nyama. Lakini huko rohoni inatakiwa utengeneze vile vitu ambavyo hauvioni kwa macho. Huko rohoni uamini tu kwamba Bwana anafanya njia pasipo na njia. Unaona ile ukuta hapa, lakini huko rohoni unaiona njia ambayo ni Kristo Yesu. Haleluya. Ndio tafsiri ya hii ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani na si kwa kufanyaje? Kwa kuona. The righteous shall live by faith and not by sight. Wataishi kwa imani. Kwa hiyo unaweza kuona kitu tofauti kinachokupa hofu kabisa na maisha, lakini Mungu anasema usiangalie unachokiona, Angalia kilichoko rohoni. Haleluya. Mungu akamwambia Musa, akaenda akawaambia watu, nyamazeni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Bwana atapigana nanyi, mtanyamaza kimya. Alafu akarudi akamuuliza Mungu. Mungu akamwambia usinililie, waambie waendelee mbele. Sasa tunaendeleaje mbele wakati mbele yetu ni bahari? Tuendeleje? Kwa Mungu ni kama aliwaambia kwamba fungeni macho hayo ya damu na nyama, fungueni macho yenu ya rohoni. Kuna njia ambayo hamuioni kwa sababu nyinyi mnaangalia kwa mwili. Haleluya, haleluya. Unajua tafsiri ya kufunga macho sasa tunaomba ni ili tusitekwe na mwili, bali tuweze kuzama na kuona yale magari, zile nyumba zimekamilika, watoto wakienda shule. Unajua unapofunga macho hivi, unaona katoto kako kamevaa begi, unaona umekapa ada na huko mfukoni una dala. Kwa unafunga macho, unakataa kuangalia kile ambacho unakiona kwa macho ya damu na nyama, unachagua kuzama rohoni na kuliangalia neno la ahadi. Mimi ni Bwana, hakuna neno gumu lisiloliweza. Ukiniamini yote yanawezekana. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo ndio tafsiri ya kuangalia huko rohoni. Na roho, ulimwengu wa roho, ukitaka kusema na mtu unamletea kiusingizi kwa mbali ili umuondoe mwilini upate nafasi ya kusema naye rohoni. Haleluya. Kwa mara nyingi Mungu akitaka kutupeleka mahali, anatutoa kwenye mwili. Tunakuwa subconscious, wanasema. Mwanadamu kuna sana kuwa conscious, kuna sana kuwa subconscious. Maana yake unapokuwa katika utimamu wako, unapokuwa katika utimamu wako, ukaambiwa ya kwamba huyu ana kansa, utimamu wako unakwambia asubiri, anasubiri kufa. Lakini ukiwa nje ya ufahamu wako, unapewa ufahamu mpya kwamba mimi Mungu naweza kuponya hii kansa. Haleluya. Kwa ndugu zangu, Yesu akasema mkiishi kwa, Paulo akasema mkiishi kwa mwili mwataka kufa, bali mkiishi kwa roho mtaona uzima. Maana mwili, Warumi mlango wa 8. Acha nisome nisiseme kwa kubuni. Warumi 8 mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwilini, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Haleluya. Nia ya mwili ni mauti, nia ya roho ni uzima na amani. Na leo ni siku ambayo tunaenda kumtolea Mungu sadaka yetu, sadaka ya Injili, harambee ya sadaka ya Injili. Wapendwa washarika, kama kuna kitu ambacho kinadhoofisha kanisa na sisi wachungaji katika utendaji wetu, ni pale ambapo washarika wetu wanakuwa wazito katika kumtumikia Mungu kwa mapato yao ya Injili. Kwa nini kuto kumtumikia Mungu vizuri katika mapato ya Injili? Kwa maana ya sadaka yenu ya ahadi, shukrani ya pekee, shukrani ya pekee, fungu la kumi, mavuno, sadaka ya viumbe hai. Wakristo wakiwa wazito katika kufanya hivyo, kazi ya utumishi inakuwa ngumu. Kazi ya utumishi ikiwa ngumu, ni vigumu kuona uwepo wa Mungu katikati ya ibada. Ni vigumu kumdhihirisha Mungu ambaye anaponya, ambaye anahudumia watu wake, kama hakuna kiwango cha manukato kwenye madhabahu ya Mungu. Sadaka zenu ni manukato. Zinapokuwa madhabahuni kwa wingi, kunakuwa na harufu nzuri, hali ya hewa inakuwa nzuri. Mtumishi akisimama, ile uwepo wa Mungu unashuka. Akiangalia macho yake anakuwa na furaha na ninyi. Akisimama ana nguvu ya kuhubiri, hana mawazo. Lakini nje ya hapo ni mazingira ya mtu kuwaza sana. Mimi ni mchungaji. Kwa kipindi cha kuwa mchungaji, Ni mara chache sana unaweza kuwa kwenye msongo wa mawazo na ukaweza kumdhihirisha Mungu katikati ya kundi unalohudumia. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, kitabu cha Nehemia mlango wa 13 mstari wa 10, Biblia inasema, tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao, basi wamekimbia Walawi na waimbaji waliofanya kazi, kila mtu shambani kwake. Wana wa Israeli walipita kwenye nyakati ngumu za kufanywa mateka utumwani. Lakini Nehemia katika tafakari na tathmini yake aligundua uwepo wa Mungu umeondoka Israeli. Na alipotafakari nini kimemwondoa Mungu Israeli, maadui wakapata nguvu ya kuwafanya mateka na kuwatesa. Aligundua kiwango cha kuitwa, kuliitia jina la Bwana kimeshuka. Kiwango cha ibada kimeshuka. Sasa naambia kitu, wakati tunaimba hapa, sijui kama unaona Mungu ameshuka hapa. Yaani mahubiri haikuwa na sababu. Ingekuwa sio jambo hili maalum mko nalo, nisingehubiri. Ningeendelea na maombi, ningesema amen. Lakini kuna jambo maalum ambalo ni sadaka, si ndio? Kwa hiyo sadaka imekatisha flow ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa ninavyofahamu hapa, nilikuwa najua Mungu yuko tayari kuwahudumia watu wake. Na kwa ninavyojua, kama tungeamua kuwekeza tuendelee huko Mungu kuwahudumia watu wake, watu wangehudumiwa kwa kiwango cha ajabu hapa, kwa sababu maji yametibuka. Haleluya. Lakini hatuwezi kuendelea kwa sababu gani? Tuna jambo maalum. Haleluya. Sasa nini kimemshusha Mungu? Praise walipokuwa wanaimba, uwepo wa Mungu umeshuka, si ndio? Na kuhani aliposimama kuendelea kuimba na kuomba, ukazidi kuongezeka, ukazidi kuongezeka. Haleluya. Kwa hiyo bila ibada ya nyimbo na neno na maombi, uwepo wa Mungu haupo ndani ya ibada. Sasa Israeli uwepo wa Mungu haukuwepo. Na nasikia nikwambie, mahali ambapo Mungu hayupo, shetani anatawala. Anatawala kwa magonjwa, anatawala kwa madeni, anatawala kwa migogoro, anatawala kwa watu kukata tamaa, anatawala kwa kila hali ya stress na hasira, hasira zisizokuwa na sababu. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu umeondoka. Bwana apewe sifa. Na mauti inatawala hapo mahali. Mauti inayoua uchumi, mauti inayoua elimu za watoto, mauti inayoua mashamba, mauti inayoua vitu mbalimbali, vinakufa, vinakufa, vinakufa. Kwa nini? Mwenye asili ya uzima ili alete huo uzima hayupo. Kwa hiyo mwenye asili ya mauti ambaye ni Ibilisi yupo, anatawala. Kwa njia ya kuleta mafanikio, amani na kushinda hizo roho ni uwepo wa Mungu. Haleluya. Na ili uwepo wa Mungu utamalaki eneo, formula iko wazi. Inasema hivi, waimbaji na Walawi na makuhani wanatakiwa wawepo. Na sio wawepo tu, wawe active. Haleluya. Asa maandiko anasema, Nehemia anasema aligundua ya kwamba makuhani hawakupewa sehemu zao. Wakakaa kule hekaluni wakasema hatuwezi kufia njaa hapa, wakachomoka. Wana praise kwenda kwenye ramani. Kimsingi nitakiwa niwepo hapo, nilie na Bwana, nimwambie Mungu Jumapili nataka nikuone. Na wakati nalia na Bwana, Mungu ananipa mafunuo. Mungu ananipa mafunuo. Mungu akinipa mafunuo, mkija hapa, ukitoka unasema aya Mungu asante nimekuona. Wakati mtumishi anahubiri, wewe unaandika tu, unakuta Mungu anasema na wewe. Hata kama hujaja na daftari, japo inatakiwa unakuja na daftari, lakini uko kichwani unasema ah, kumbe ni hivi. Mungu asante. Ukirudi nyumbani unamtukuza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna connection ya wewe na madhabahu na mbingu. Mbingu zimeachilia kitu kwenye madhabahu, madhabahu ikaachilia hicho kitu kwa ajili yako. Hallelujah. Hallelujah. Sasa haiwezekani kuwepo na connection mpaka antena zisimame za kuteka frequency za rohoni. Na antena hizo ni maombi na meditation, maombi na tafakuri.
Yaani mimi mchungaji lazima nipate muda wa kuomba na kutafakari juu ya washarika, juu ya Mungu, juu yangu binafsi. Haleluya. Kwa mapito na majaribu yanazidi juu ya kanisa. Watoto wanaanza kupigwa. Misingi inaharibika. Roho ya uharibifu inatawala. Maandiko yanasema Nehemia aliliona hilo ya kwamba makuhani hawapo. Sisi kwa wana praise tunahitaji kuwaombea wana praise na waimbaji wote. Mungu abariki kipato chao. Maana hawezi kuja kusimama hapa wakati mambo yake hajakaa vizuri, hawezi hata hiyo kuabudu. Bwana apewe sifa. Kwa rafiki zangu, kwa kuwa muda wetu nao umeenda, na namwamini Roho Mtakatifu, huyo Roho aliyeshuka hapa wakati tunaabudu. Mimi sitaki, ndio maana naongea simple kwa sababu sitaki kutumia nguvu kubwa. Mungu ameshamaliza. Mungu ameshamaliza. Ni kazi moja tu ya mtu ambaye anaelewa atii ambacho Mungu anasema naye. Haleluya. Na mimi nakukumbusha kwa sababu swala la kutoa sio kitu cha kuhubiriwa Mluteri. Kwa hiyo nakukumbusha rafiki zangu, ili jambo mlilonalo leo hakikisheni mnalifanya kwa ukamilifu. Kama ukujipanga vizuri, kajipange. Kajipange, wekeza kwa Bwana kama alivyosema mchungaji. Siku ya taabu utamkumbusha. Utamwambia Mungu, kumbuka utumishi wangu. Usipotoshwe wala usipotoshe mtu. Kama haumwamini mchungaji, kama uniamini mimi, basi muamini Roho wa Mungu anayeongea na wewe. Haleluya. Kwa sababu hapa sisi tunahubiri tu, lakini mwanadamu anakuaga na sauti mbili. Kuna sauti inamwambia mtumikie Mungu, na kuna sauti inamwambia why. Kuna hiyo sauti inakwambia hivyo, alafu kuna sauti inakwambia kwani si umtumikie Mungu jamani? Kwani kwenye harusi unatoaga shilingi ngapi? Kwani kwenye send off ni shilingi ngapi unatoa? We mama nani, kwani ingekuwa ni msiba hapa ungechangia shilingi ngapi? Hiyo sauti ipo. Hiyo sauti inatoka wapi? Saa hiyo sauti inaongea na wewe, hakuna mchungaji hapa, hakuna mwinjilisti, hakuna mzee wa kanisa. Ni mbingu zinasema na wewe. Kinacholeta shida tu ni kiburi. Unakuwa kiburi mpaka na Roho Mtakatifu unamwekea kiburi. Unaikataa hiyo sauti. Kio unakataa kutoa, mambo ya mchango wa 10,000 unakataa, unashangaa tu hata wiki hii umepoteza 50,000, umepoteza laki. Umetapeliwa. Kikoba ngoma haiendi. Kile kitu kinakuwa kizito, kizito, kizito. Kwa misingi hiyo, kama watu hawasikilizi makuhani na manabii wa Bwana, msikilize Roho basi. Kama hata huyo Roho Mtakatifu anaongea na wewe uko chumbani kwako, uko shambani, eh? Unaenda hivi kwenye biashara umepigwa hasara, unasikia kitu kinakwambia, si yale maneno ulimjibu yule mzee wa kanisa kweli? Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Anakuambia, unasikia kitu kinakwambia, hivi fungu la 10 Mungu wangu. Fungu la 10 nisema nitatoa mwezi ule. Sikutoa. Wa 10. Sio kutani hizi pesa zinapotea. Alafu unaipotezea. Ndio hiyo, halali ndio hiyo. Wajinga ndio wali wao. Unaifanya mjinga, unaifanya mjinga. Huelewi. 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 Okay, unakuja kanisani unakereka basi. Na hapo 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 dukani wakati unasikia hayo masauti, kuna mchungaji hapo? Kama wewe nifungie mkono. Haleluya. Kwa rafiki zangu, mimi sijaja kuwafundisha habari ya kutoa. Habari ya kutoa Roho Mtakatifu anawafundisha kila siku. Ukijifanya kichwa ngumu utasikia anakuambia. Utumishi wetu unatofautiana, kila mtu kwa misingi yake. Lakini nawaomba na wasi wapendwa, tuko tuna jambo liloko mbele yetu, sadaka za Injili, tumalizane na kile ambacho uongozi wa usharika umepanga. Fanya kwa moyo. Fanya kwa moyo. Kama hujajipanga kajipange tena, muone mchungaji kwa wakati wako au muone mzee wa kanisa, endelea kuwasilisha kulingana na Roho anavyokuhubiria. Na hii mambo tunawekeana uwiano, ni tunaweka tu kwa kumsaidia mtu angalau afanye kwa kiwango. Lakini sio ukipangiwa 20,000 ni ujibane hapo hivi, wewe angalia maisha yako, msikize na Roho Mtakatifu. Wewe ni mtu unajisikia kubariki Mungu kwa laki, kwa nini ufungwe na 20,000?
Kwa sababu kutokana na tabia za washarika wetu, hata sasa tunawapa uwiano. Unakuta mzee wa kanisa anaandika hivi, kalamu inatetemeka. Anajua kabisa una hela, lakini anasema, oh, yule mama alivyo na maneno, Mungu wangu, niandike. 20 anafuta. Anasema, anakaza sasa, mimi tu niandike 30. Mungu, hebu tu kafunge kile kinywa aelewe. Kwa unapoona umepewa uwiano, huo uwiano umekuja pia katika hali fulani ya kujaribu. Lakini unaweza ukapewa uwiano wa hela kidogo, afu umebarikiwa kwa hela nyingi. Lakini unaweza ukapewa uwiano mkubwa, lakini ukakuta kipato chako ni kidogo. Na isikupe shida. Wewe fanya kama kwa Bwana. Haleluya. Fanya kama kwa Bwana. Umeandikiwa laki, mwambie mchungaji, kweli mchungaji, 20,000 nimeipata kwa shida. Tena naomba unibariki, niombee. Pe 20,000. Kwani atakunyonga? Hatakunyonga. Unaweza ukashangaa Mungu akampa mzigo kwa ajili yako. Lakini saa nyingine mwambie, jamani mimi nimeandika 50,000. Hapana. Hapana, mnataka kupunguza baraka zangu. Naomba nitoe laki. Toa 50,000, wiki ijayo nitaleta 50. Huyo ndio roho sasa. Hapo ushahamisha kuongozwa na wanadamu, tayari unaongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Na unajitahidi. Unajua saa nyingine unapopewa uwiano mdogo, unasema Mungu, kama huyu kuhani wako ameniona mimi ni wa kiwango hichi, nitapambana, nitatoa hii fedha, na nitakapoikamilisha, Mungu naomba upambane kwa ajili yangu. Unitoe hapa chini, uniweke hapa juu. Haleluya. Hiyo ndio siri. Kitu kibaya ni rere. Usitafute laana kama una vunga, kaa kimya. Acha wanaomtumikia Mungu wamtumikie Mungu. Usifanye uinjilisti wa uharibifu. Unachuma laana. Sasa kwambia kitu. Huyo mtu asipotoa na alishajiandaa kutoa, laana zake unazibeba wewe. Maana Biblia inasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ayasababishaye. Anafaa kufungiwa jiwe la kusaga shingoni akatumbukizwe baharini. Kwa ole wako unapokuwa unahamasisha uharibifu, lakini heri kwako unapohamasisha mema. Mungu hatakuacha wewe na watoto wako na vizazi na vizazi vijavyo. Haleluya. Ile Zaburi ya 20 tumesoma tukasema, Bwana uzikumbuke. Uzikumbuke na azikumbuke na azitakabali sadaka zako wewe. Kuna kitu kweli Mungu anaweza kukumbuka kwako cha utumishi wa sadaka? Jiulize. Kama una, anza kuweka. Ndugu zangu, ni maombi yangu kwa Mungu, malize hichi kitu ambacho amekiweka leo kiishe. Na kikiisha Mungu asaidie kisitokee tena. Haleluya. Na hii inawezekana mtakapochagua kumtumikia Mungu na kuacha maneno na kuacha kuwaza kwamba unamtumikia mwanadamu. Haleluya. Amelaaniwa mtu amtegemea mwanadamu, si ndio? Haipaswi sisi kuwategemea ninyi. Na ninyi pia hampaswi kututegemea sisi. Lakini tunatakiwa tumtegemee Mungu. Alafu tukimtegemea Mungu, kama itampendeza Mungu kuwagusa ninyi, kuwafungua ninyi ili mfanyike baraka kwenye madhabahu, basi sisi tutastawi kwa kupitia ninyi. Haleluya. Lakini kama ninyi mtaamua kuwa na mioyo migumu, mtashangaaga tu mtu kitambi inaota, mashavu yanakuwa, hutoi, utashangaa na kanisa linaendelea. Maana Mungu ana watu wengine wachache tu wanaweza kujituma kazi yake isisimame. Usiwe mmoja wapo wa watu watakaopembuliwa kama makapi katika utumishi mbele za Mungu. Lakini uwe mmoja wapo wa watu wachache ambao Bwana atajivunia na mchungaji atajivunia. Uwe mmoja wapo wa mtu ambaye utakuwa wa thamani mbele za Mungu, na mbele za Mungu usisahau. Kwa sababu saa nyingine unaweza kufanya jambo kubwa mchungaji asione. Sisi ni wanadamu na ninyi ni wengi. Na saa nyingine mnapata shida nyumbani, hatujui. Tusipopata neema ya kuletewa taarifa zako na mzee au mwenyekiti wako wa jumuiya, unapata shida mpaka unapona, mchungaji hajui. Usipomuona unakasirika, lakini hajui. Ukimwambia uliumwa naye anashangaa, kweli? Yaani umelazwa hapo kila siku, nilienda pale, una mchungaji anamwambia, pale Mawenzi mbona nimeenda hapo mara tatu? Kuna ndugu yangu alikuwa amelazwa pale, nilikuwa naenda kumtembelea. Kumbe na wewe ulikuwa hapo, hajui. Bwana apewe sifa. Sasa ukimwangalia mwanadamu hutafanya kazi ya Mungu. Lakini ukimwangalia Mungu utatenda. Haleluya. Tusimame.
Kama mmenielewa mnipungie mkono. Kwa hiyo mikono naamini kwamba tutaenda kutumika vizuri, si ndio? Mtumikie Mungu vizuri kulingana na Roho wa Mungu anavyokuongoza. Na isiwe leo tu kwa sababu ya harambee, iwe ni utamaduni wako. Uko hapa kwa sababu baba yako na mama yako walikujengea misingi ya kumwabudu Mungu. Wengine wameokolewa kwa neema wakiwa katika utu uzima, lakini wengine tumejengewa misingi na wazazi wetu. Tusiache hiyo misingi. Tumtumikie Mungu na Mungu hatatuacha. Hebu nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, na kuinulia mikono yangu inayonipa kipato, utajiri na heshima vinatoka kwako. Wewe unaweza kunitajirisha na unaweza pia kuninyang'anya. Ninakusihi, nyosha mkono wako, yaguse maisha yangu, gusa biashara zangu, gusa uchumi wangu, mashamba yangu, mifugo yangu, kazi zangu, zibariki kwa upya. Naomba rehema zako kwa kuwa mchoyo ama kukutolea chini ya kiwango. Na kusie Bwana, Roho Mtakatifu wako aibariki mikono yangu, niwe na roho ya utoaji, ili ikawe ufunguo kwenye maisha yangu, kunipa mpenyo wa kiuchumi na maendeleo. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie katika ibada ya siku ya leo, nikumbuke kwa ushuhuda katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninapokutumikia, sadaka yangu ikakukumbushe mapito yangu, changamoto zangu, majaribu yangu, kama Kornelio ulivyomkumbuka, nami unikumbuke. Uzikumbuke sadaka zangu, wazazi wangu waliotoa kwa ajili yangu, nilizokutolea katika utoto, ujana, kipindi chote cha maisha yangu. Uzikumbuke hizo sadaka kama ambavyo Hezekia alikukumbusha ukamwondolea mauti. Na mimi Bwana, unaponikumbuka uondoe roho ya mauti inayoua uchumi, inayoua familia, inayoua afya, inayoua biashara. Kwa damu ya Yesu, biashara zangu na uchumi wangu hautakufa. Hakuna chochote kitakachokufa. Nitaishi niyasimulie matendo yako makuu. Asante Roho Mtakatifu, na kusi pale ambapo sikujiandaa vyema, uniandae tena hata kwa wakati ujao, katika jina la Yesu, amen. Tukae. Nasema asante kwa Mungu wangu,